Kuhusu ulipaji wa mwanamke ambaye mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha, wawili hawa kwa mujibu wa dalili zilizokuja wameruhusika kufungua mchana mwezi wa Ramadhani na baada yake walipe. Sasa katika kulipa ikawa kuna ikhtilaf inda ulama, je, walipe au watoe fidia? Jambo hili tulielezea kwamba kauli yenye nguvu ni mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakifungua mchana Ramadhani wanatoa fidia na sio hawalipi. Na tukaeleza kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Sahih Sunna cha Abu Malik amesema kwamba jambo hili ikhtalafa alulama, wamekhtilafiana maulama ala khamsatin aqwali, kauli tano, lakini moja tu ndio sahihi. Katika kauli hizo ni ile ambayo ya kwanza, alaihim alqada wal-it'am an kulli yawmin miskinan. Kauli hii ya kwanza kwamba mwanamke mwenye mimba akifungua au mwenye kunyonyesha akifungua, basi itabidi inawapasa wao alqadha, walipe, na vile vile wal-it'am, na walishe. Msimamo huu, rai hii imeafikiwa na Imam Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Hii kauli ya kwanza. Kauli ya pili, alaihim alqada'u faqat, kwamba wanawake hawa wao watawajibika walipe tu, lakini hawatolisha maskini. Kauli hii wa huwa madhhab al-Auza'i wa-Thawri wa Abi Hanifa wa ashabi wa Abi Thawri wa Abi Ubaid, ni kwamba hao wakawa na dalili au wamesimamia msimamo huo kutokana na kauli ambayo waman kana maridhan au ala safarin, kama ilivyokuja katika sura al-Baqara. Kwa hizi ni kauli mbili. Kauli ya tatu ni ile ambayo yenye kueleza kwamba alqada'u ala alhamil walqada'u wal-it'am ala almurdhi, yani mtu mwenye mimba, mwanamke mwenye mimba yeye itamwajibikia kulipa tu basi, lakini mwenye kunyonyesha itamwajibikia alipe na vile vile al-it'am, na alishe maskini. Na vile vile hii ni qala Malik wa huwa qawlu inda Shafi'iyya, na vile vile ni kauli katika baadhi ash-Shafi'iyya. Kauli ya nne ni hii, unasema kwamba laisa alayhi maqada'u wala it'am, haiwajibiki chochote wao, hawalipi wala vile vile hawalishi maskini. Na hii ni kauli kwa maana huwa madhhab Ibn Hazm. Haya ni madhhabu ya Ibn Hazm. Hizi ni kauli nne. Kauli ya tano ni ile kauli ambayo mwenye mimba au mwenye kunyonyesha yeye inamwajibikia ni it'am faqat, ni kulisha, kwa maana kutoa fidia basi. Kwa kila siku inabidi alishe maskini kibaba kimoja. Kauli hii tukaielezea ya kwamba yubahu lilhamil walmurdhi alfitr fi Ramadhan lima thabata fi alhadithi inna Allaha wada'a lilmusafiri shatra as-salah wa 'anil hamil walmurdhi as-sawm, katika hadithi ambayo hasanun sahihun na iko katika Musnad Imam Ahmad na vile vile katika Sunan Imam Abu Daudi na Tirmidhi na wengineo, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu kwa msafiri asali nusu ya swala, swala raka nne yeye atasali raka mbili, na vile vile ameruhusu kwa mnyonyeshaji na kwa mwenye mimba vile vile hawa wawe ruksa kufungua, watakuwa katika hali ambayo ya wao watapewa fursa hiyo ya kufungua. Lakini maulama wakakhtilafiana kama tulivyosema mwanzo, je, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakishakufungua watawajibika nini? Walipe au walishe maskini? Qala Ibn Umar wa Ibn Abbas, amesema Ibn Umar, hawa ni masahaba sasa. Ibn Umar wa Ibn Abbas wamesema, na akasema Ibn Qudama kwamba wala mukhalafa lahuma min as-sahaba, na hakuna sahaba aliyowapinga. Ibn Umar na Ibn Abbas wamesema, na hakukuwa na sahaba akakwiri, yani kwa maana akaleta lakini kwa masahaba wote wakawa wamekubaliana na kauli ya Ibn Umar na kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ni ipi? Ni kwamba la qada alaihima, mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wao hawana suala la kulipa. La qada alaihima. Kwa nini? Kwa sababu lianna al-ayata tatanawalatuhuma wa laysa fiha ila al-it'am, lakini aya hii imekuja kuwalenga wao na kwamba hakuna suala isipokuwa ni kulisha. Aya gani? Wa huwa qauluhu ta'ala, pale Allah aliposema kwamba wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amun miskin. Kwa hivyo Ibn Abbas na Ibn Umar wakaifasiri aya hii kwa maana mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha wakifungua, wao watakuwa aya hii inawagusa direct, moja kwa moja, kwamba wao watoe fidia tu na sio suala la kulipa. Na Ibn Abbas akaifasiri aya ambayo faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Almuhim ni kwamba wathabata lishekh alkabir walajuz alkabira idha kana la yutiqani as-sawm والحبلى والمرضع إذا خافت أفطرت وأطعمت كل يوم مسكينا. فموجب وفتاوى أو تفسير عبد الله بن عباس alipokuwa akifasiri haya faman shahida minkum ash-shahra falyasum ila akhir al-aya, ni kwamba mtu mzima yule mkongwe kabisa hawezi kufunga. Ikiwa hawezi kufunga, basi anaungana na mwenye mimba, anaungana na mwenye kunyonyesha, kwamba hawa watafuturu mchana na hakutokuwa na kulipa, bali watalisha. Kwa hivyo huu nasema kwamba ndiyo msimamo uliokuwa kisawasawa. Ndio maana nikasema tutafanya masahihisho, kwa sababu tunachukua maneno kutoka direct kwa nani? Kwa masahaba. Na mwisho ikawa vile vile kuna riwaya zimekuja kwamba wathabata an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, imethibiti kutoka Abdullah bin Abbas annahu raa umma alwalad lahu hamila, alimuona ummu waladi wake kwamba ni mjamzito, au murdhian, au inawezekana alimuona mwenye kunyonyesha. Faqal Ibn Abbas akamwambia, anti manzilatu alladhi la yutiqu alayki an tut'imi kulla yawmin miskinan wala qada alayka. Akamwambia anti, wewe uko katika kundi lile wa ala alladhina yutiqunahu, kwa hiyo juu yako utawalisha maskini na hutolipa. Na katika riwaya nyingine ya Ibn Umar, anna imra'atahu sa'altahu wa hiya hubla, mkewe Ibn Umar alimuuliza mumewe hali ya kwamba alikuwa na mimba. Faqal, akamwambia aftiri, fungua, wa at'imi an kulli yawmin miskinan wala taqwi, lipa kwa maana afwan, fungua na ulishe kila siku maskini, wala hakuna kulipa kwako. Hadithi hizi zote ni hadithi ambazo ni sahihi kama tulivyozieleza katika darasa hizo, kwamba msimamo wenye nguvu, mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha wanalipa fidia na hawalipi, yani wanatoa fidia na hawalipi funga zao. Kwa hiyo je, kauli za maimamu wengine tuzipeleke wapi? Kuna maimamu wengine mashekhe ambao wa kisasa tunasema almuasirin, tuliishi nao, hawa vile vile wana mtazamo na rai kwamba mwanamke mwenye mimba au mwenye kunyonyesha walipe. Ziko kauli zao, rudi katika fatwa zao utakuta hizo. Kwa sisi tunasema msimamo wetu tunawafuata masahaba. Mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha wakifungua mchana Ramadhani watalisha maskini kila siku kibaba kimoja, kwa maana watatoa fidia na sio kulipa. Msimamo huu tumeuchukua kwa sababu ndio kauli ya masahaba. Amesema Sheikh Abu Malik katika kitabu chake cha Fiqh Sunna, wa arjah Hadhihi alaqwalu annahuma tuftirani wa tut'iman an kulli yawmin miskina, yani kauli iliyokuwa yenye nguvu katika kauli hizi tano ni kwamba watafungua mchana Ramadhani na watalisha kila siku maskini. Wala qada alaihima, wala hakuna kulipa juu yao. Wa huwa qaulu Ibn Abbas wa Ibn Umar, na hii ndiyo kauli ya masahaba tukufu Ibn Umar na Ibn Abbas. Wala yu'lamu lahuma mukhalafa min as-sahaba, wala mpaka sasa haijajulikana sahaba yoyote ambaye alikwenda kinyume na kauli yao Abdullah bin Abbas. Kwa maana hii basi ni kwamba masahaba wanatangulizwa kwanza. Endapo kutakuwa kuna kauli za gongana na tunapogundua kwamba ndani ya kauli migongano hii kuna kauli za masahaba, tunazichukua za masahaba na tunaziacha za mashekhe, tunaziacha za maimamu. Na haya ameyathibitisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa katika mujallada wake wa 10 ukarasa nambari 364 mpaka 65, anasema al-ilmu al-mashru' ma'khudh min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu al-mashru', yani elimu hii ambayo mtu ya kufahamu Mola wake, ya kufahamu ibada yake, basi elimu hii inachukuliwa kutoka kwa masahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Sheikh al-Islam, wa amma ma jaa amman ba'dahum, ama wale watakaokuja baada yao, fala yanbaghi an yuj'ala aslan, haipasi tukafanya wakafanya wao kuwa ndio misingi na ndio marejeo, wakaacha masahaba. Ibn Taymiyyah anasema haiwezekani kwamba elimu ya kisheria inachukuliwa kutoka masahaba na watakaokuja baada yao, basi huwezi ukasema kwamba mimi ninashikamana na kauli ya Malik ukaacha kauli ya nani? Kauli ya masahaba. Akasema vile vile, wa in kana sahibuhu ma'dhuran bal ma'juran liijtihadi au taqlidi, hata kama mtu ambaye mwenye kutoa kauli hiyo ni mtu wa kuheshimika. Tumeona kauli zao hawa mabwana Imam Malik, Sheikh Uthaymeen, Bin Baz na wengineo, Shafi, Hanbali, mabwana wakubwa kabisa. Lakini huwezi ukachukua kauli ya mabwana hawa ukaiacha kauli ya masahaba. Kwa hiyo tumesimamia msimamo ya kwamba masahaba wao watakuwa na ufahamu mzuri wa hadithi za Mtume na aya ambazo zilizokuja zinateremka wakati wao wako hai, wakachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.